Karibu katika kipindi chetu cha Kiswahili. Bado tunaendeleza kujinoa makali katika msamiati ambapo tunajifunza mambo mapya au maneno mapya kila uchao. Na siku ya leo tunakita mizizi au tunaangazia kwa undani sehemu za mwili au viungo vya nje vya mwili, ambapo tunaanza na sehemu ya juu kabisa kichwani ambapo tunaiita utosi. Sehemu ya juu kichwani ni utosi, ni sehemu ambayo mtoto akiwa mchanga huwa inadunda dunda, kisha akiendelea kuwa inawacha kudunda. Sehemu hiyo tunaita utosi. Kisha tuna sehemu ya pili ambayo ni nywele. Nywele kwa wakati mwingi huwa ni nyeusi, ila kwa wengine huwa ni katika rangi ya kahawia au hudhurungi. Kisha tuna sehemu ya nyuma ya kichwa ambayo inajulikana kama kisogo. Sehemu ya nyuma ya kichwa inayojulikana kama kisogo. Kisha tuna sehemu ya mbele ambayo huonekana ukimtazama mtu kwa mbele. Sehemu ya mbele ya kichwa inajulikana kama uso. Uso huu una viungo tofauti tofauti ambavyo ni moja yao ni jicho tunalolitumia kutazama, pua inayotusaidia kuvuta hewa ndani na kutoa hewa chafu nje. Kisha tuna mdomo ambao tunautumia kwa kula au kuzungumza. Kisha tuna kidevu, sehemu ya chini ya uso, kidevu, ambapo kwa watu wa jinsia ya kiume ndevu hutokezea. Kisha tuna kando ya uso tuna sikio, na sehemu ya chini ya sikio tunaita ndewe, Kisha baada ya kuangazia viungo vya kichwa tunaenda shingoni. Kwa hivyo sehemu inayoshikilia mwili na kichwa tunaita shingo. Na mbele ya shingo tuna kitu unapozungumza kwa wanaume kinacheza cheza. Kwa Kiingereza tunakiita Adam's apple. Kwa Kiswahili Adam's apple inajulikana kama kidakatonge. Adam's apple inajulikana kama kidakatonge. Kisha tuna sehemu inayoning'iniza mkono wetu. Sehemu inayoning'iniza mkono wetu inajulikana kama bega, shoulder kwa Kiingereza. Kisha tuna kifua, the chest, ambapo tutakuja kuangazia katika kipindi kijacho sehemu zilizo ndani ya kifua hicho. Kisha baada ya kuangazia bega, chini ya bega tuna sehemu ijulikanayo kama kwapa, armpit, kwapa, chini ya bega. Kisha tuna mkono mzima ambao tumesema unaning'inizwa na bega. Mkono huu pia una sehemu tofauti tofauti. Mwanzo tuna kisugudi ambayo ni elbow, kisugudi ambayo ni elbow. Kwanza wakati huu wa corona tunashinikizwa kwamba tunapokohoa tukohoe ndani ya kisugudi chetu. Kisha kuna sehemu ambapo sisi huvalia saa, kwa Kiingereza inajulikana kama wrist, kwa Kiswahili tunaita kiwiko. Kisha tuna sehemu ya kiganja. Kiganja hiki kina vidole. Kiganja kina vidole vinavyotusaidia katika kushika vitu tofauti tofauti. Na vidole hivi huwa ni vitano, ambavyo tukianza na hiki kikubwa ambacho huwa tumekitenga kabisa, kimejitenga na vingine vine, kinajulikana kama kidole cha gumba. Kisha kinachokifuata ni kidole cha shada, kisha kidole cha kati, kisha cha pete, kisha tunamalizia kidole kidogo. Kwa hivyo tumesema vidole ni cha gumba, hiki kikubwa ambacho kimejitenga, kisha tuna cha shada, kisha tuna cha kati, kisha tuna cha pete, kisha kidole kidogo. Kwa hivyo tumemaliza sehemu ya mkono, ambapo tumesema mkono unajumuisha viungo kama kisugudi, kiwiko na vidole ambavyo tumesema ni vitano: kidole cha gumba, cha shada, cha kati, cha pete na kisha kidole kidogo. Kisha tuna sehemu ya nyuma ambayo ni sehemu imejumuisha kuanzia kwa shingo hadi kwa kiuno na ni nyuma ya binadamu. Sehemu hiyo inajulikana kama mgongo. Sehemu kuanzia kwa shingo hadi kwenye kiuno ambayo inajumuisha Sehemu ya shingo hadi sehemu ya mgongo, na iko nyuma ya mwili wa binadamu, tumesema inaitwa mgongo. Kisha sehemu ya mbele tuna tumbo. Sehemu ya mbele tuna tumbo. Kwa hivyo sehemu hii yote chini ya kifua na juu ya kiuno inajulikana kama tumbo. Na kwenye tumbo, mtoto akiwa mdogo na bado yungali tumboni mwa mamake, huwa analisha hali kwa kupitia mdomo, anakula kwa kupitia sehemu hii ndogo ambayo inajulikana kama kitovu. Inajulikana kama kitovu. Kwa Kiingereza tunaita navel. Anakula kwa navel. Kwa hivyo tumesema kwamba baada ya tumbo na mgongo tuna kiuno, sehemu inayojumuisha sehemu ya chini ya mwili na sehemu ya juu ya mwili ambayo ni kiuno. Kiuno hiki kimeshikilia makalio au nyonga au tako, ambapo sisi huketia au kalia kwenye kiti. Kwa hivyo tako ni sehemu ya nyuma, au tumesema inaweza julikana kama nyonga, tako au makalio. Kisha baada ya makalio tuna mguu sasa. Sehemu hiyo ya kuelekea chini baada ya tako ni mguu. Kunradhi. Mguu pia una sehemu zake. Kwanza, sehemu ya juu ya mguu inayoungana na tako inaitwa paja, atai kwa Kiingereza, paja. Kisha baada ya paja tuna goti, sehemu inayojikunja tunapotembea, goti, knee kwa Kiingereza. Kisha tuna muundi. Tuna muundi, ni sehemu kati ya goti na wayo. Sehemu kati ya goti na wayo inajulikana kama muundi. Kisha tuna ankle ambayo kwa Kiswahili inaitwa kifundo cha mguu. Ankle inayojulikana kama kifundo cha mguu. Kisha tuna sehemu ya nyuma ya mguu ambayo inajulikana kama kisigino. Sehemu ya nyuma ya mguu inayojulikana kama kisigino. Kisha sehemu ile tunayokanyagia sakafuni inaitwa wayo au unyayo. Zikiwa nyingi au kwa sababu tuna miguu miwili zinaitwa nyayo. Zinaitwa nyayo. Kwa hivyo wingi wa wayo au unyayo ni nyayo. Kwa hivyo hizo ni baadhi au ni sehemu za mwili za nje. Tegea kipindi kingine ambapo tutaangazia sehemu zaidi za mwili.